Hello guys, hello watu wangu wa nguvu, hope mko poa, pia mimi niko poa guys, and nashukuru sana kwa hiyo, and thank you so much guys for tuning in to my videos. Hiyo ni kitu ya kwanza guys ya kuwashukuru. Thank you so much for tuning in to my videos. Thank you so much also for subscribing. Thank you so much for viewing my videos guys. I love you so much, nawapenda sana tena zaidi guys. Nyinyi ni watu wangu wa nguvu. And now guys, I'm here to congratulate and to clap for somebody called Wambo. I'm clapping for Wambo because this lady, huyu msichana leo nimeangalia nikaona huyu msichana anafanya kazi mzuri sana. Yaani nimeangalia wakati wamefika pale kwa mama kwa boss wa Alice. Wakati huyu ofisa ameweza kutumwa nje na Frederick akaacha mlango wazi. Yaani Wambo amekimbia ni kama anaenda marathon mbali sana, akafunga ile mlango. Hmm? This lady she need in fact venye amefuatilia hii kesi ya Senior Dave, huyu msichana nimemheshimu, nimempenda guys, sababu anafanya kazi mzuri sana. Hebu angalia, yeye tu ndiye anatembea na hao wanaume na mwanamke mwingine pale amelala, hata hataki kujua. Hmm? Hata hataki kujua, hata kama mnasema ati tupea Anita Dave time, ati ako na stress a relax. Ana relax nini? Unaweza relax nini baba watoto wako wakati yako kwa kichaka hapatikani? Ni relaxation gani hiyo? Hmm? Ni relaxation gani hiyo mnataka kutuambia? Wewe uko hapo mwenye unaniandikia hapo ati we should give her time to relax. This is not the time to relax. Look at Wambo. Unataka kuniambia Wambo ana mambo yake anafikiria, ana stress, si mwanamke hmm? Anatembea na wao kama sasa leo tuliona akisema aki venye tu mumeniamsha, nimevaa nguo hivi hadi uso nimekuja nikijipanguza. Hmm? Anaruka kwa kitanda akienda kutafuta Senior Dave. Hmm? Hebu angalia mahali yule mtoto amepatikana chini. Mumeona amefuruta huyo mtoto wa ati huwa. Eh? Yaani ako chap chap, ako ready, anafikiria ni Senior Dave ako pale. Hmm? This lady she need, by the way, anataka gift. Na sababu tunajua Senior Dave wetu atapatikana. Tunafaa tufanyie Wambo kampeni kwanza apatiwe gift. Gift moja mzuri sana. Hmm? Wakati tu Freddy amesema huyu mtoto anaambia Truke, Truke huyu mtoto mchukue, mumpeleke nje pale nje kwa maaskari. Yaani Wambo ako pale haraka haraka. Chap chap. Hmm? Chap chap anachukua yule mtoto anatoka na yeye mama anajaribu kumvuruta anamgonga teke. Hebu niambie, sijui kama mnaona mimi venye naona. She is doing a marvelous. She is doing so good. Hmm? Mtu mwingine ananifurahisha ni Frederick. Hebu angalia venye Frederick ameweza kuhandle huyu mwanamke. Hmm? Hata anawaona hivi anaanza kusweat sababu ya ile uchungu ako nayo. Ukitaka kujua mwanaume akiwa kwa machungu ni hiyo ana sweat, ama unaona ameanza kutetemeka somehow. Lakini sasa Freddy ana sweat akiwa amesimama. Hmm? Akiwa amesimama hivi sababu ya ile uchungu ako nayo, yani anafikiria huyu ni mshoot, isipokuwa tu ni venye niko kwa government, isipokuwa tu ni venye sitaki kulose kazi yangu, huyu naweza shoot. Nikiangalia ndivyo mentality ya Freddy inasema, ati wewe isipokuwa tu ni venye naona nitalose kazi yangu, wewe naweza kushoot. Na mimi niko pale kwa si ushoot mguu, si ushoot endi mguu Freddy, asikie hiyo uchungu yenye tunasikia. Hmm? Yaani wanawake wako pale wanafikiria ni mchezo tuko nayo. Hmm? Anafikiria ni mchezo tuko nayo, anasema andi hana simu, na immediately vyenye hawa wameingia, amekimbia na hiyo simu na akaificha. Nani hakuona huyo mwanamke akificha simu? Lakini Mungu wetu naye ni nani? Simu ikalia. Mungu wetu ni nani guys? Mkisikia kuna Mungu, kuna Mungu na the same God ndiye anatupea Senior Dave. Yaani umeficha hauna simu kabisa na watu wakaamini ni kweli hana simu. Sababu ukiangalia hawa watu wenye wako around akina Truke, Frederick, Wambo walikuwa wameamini kweli ni ukweli hana simu, wanatumia simu moja na mwenye ako huko ndani. Lakini Mungu wetu simu ikapigwa. Mungu wetu simu ikalia, wakaambiwa ndio hiyo, acha niwaonyeshe. Wanacheza na Mungu. Hmm? Guys, let us live for this God. Ebu ishia Mungu, ebu ishi kwa Mungu, hujui ni nini next na Mungu atakutetea. Ishi kwa Mungu. Ebu jifunze kuishi kwa Mungu. We unarandaranda huko, sijui unaenda wapi.
Hebu rudisha miguu kwa Mungu. Hii gaidi ingine nayo inajificha chini ya kitanda, lakini si ati anajificha, alikuwa anashughulikia huyu mtoto. Huyu alikuwa anashughulikia huyu mtoto, akimpea hizo madawa, akimpaka hizo madawa. Immediately venye amesikia hao wameingia, ndivyo na yeye amejiseti na huyo mtoto akaingia kushughulikia mtoto. Ndio maana mnaona amekutwa hata hajajipanguza hizo ndawa za kumuanika. Mungu wetu anaanikanga watu hivyo. Yaani umefanya mission ukafikiria umekamilisha, lakini pap, mandawa kwa kichwa. Mungu wetu ni nani? Tunaomba yule Mungu ambaye anaishi guys. We pray the living God. Na huyu Mungu kulingana na venye nimeona kwa hii nyumba guys, tunapata Senior Dave akiwa alive. Guys, hakuna kitu ataweza kumfanya. Hakuna, na maadui watakuwa ashamed wakiona Senior Dave tena akiswing kwa hiyo kiti ya ofisi, na Mungu akimbariki na baraka zingine kali hata kuliko zenye ako nazo saa hii. I'm telling you guys. Guys, you'll come here to comment and say, Lastborn, what you said imekuja kutimia. Ile baraka Mungu anaekea Senior Dave, it is in another level. It is in another level. Atamwekea meza juu. Atamtandikia meza mbele ya maadui zake. Wait and watch guys. Yani gaidi ati alikuwa ameingia chini ya kitanda sababu amesikia kwa kitanda kuna joto sana. Huyu mama ni venye amesikia watu wakiingia pale, akatoa mtoto kwa kitanda akamrusha chini, na ndio maana amempaka hizo madawa ndio huyu mtoto asiongee. Amempaka hizo madawa haraka haraka ndio huyu mtoto asiongee, sababu amesikia watu wameingia. Na mmesikia akisema that hii dawa inafanyanga mtu akae ni kama amekufa. That why amepaka huyu mtoto dawa haraka haraka, ndio kama hawa watafikiria kuingia, huyo mtoto asikue mahali anajisikia. So akirushwa tu chini ya kitanda hivi hataweza kuamka. Hataweza kuamka. Hiyo ndio ilikuwa intention yake, ati huyo mtoto hatapatikana. Au unafikiri yani wanawake wamejawa na unyama, wamejawa na ushetani, wamekuwa masista wa shetani. Yani wanawake ndio wamekuwa magaidi wakubwa wa Kenya. Wao ndio wanatumika kama venye tunasikianga Saudi Arabia wanawake ndio hutumika. Kenya hata imekuwa more than Saudi. Kenya imekuwa more than Sodom and Gomorrah. Hati saa hii Mungu akishuka ni kumaliza Kenya. Haki ya Mungu ataambia watu ombeni. Mnakumbuka akiambia Abraham ati omba, alikuwa Abraham ama ni nani? Ati omba, kama kutapatikana 10 nitawasamehe. Kukaombwa hata 10 hawakupatikana. Akasema omba, hata kama kutapatikana mmoja nitasamehea Sodom and Gomorrah, sitaimaliza. Kukaombwa hakukupatikana hata mmoja. Yaani Mungu anatupeanga chances zote zote, ana make sure okay, nitawapea hadi nusu, hata kama ni katoto kamezaliwa leo kapatikane akajafanya hiyo dhambi, nitasamehea Kenya. Kenya leo hii Mungu akishuka itamalizwa yote, sababu Kenya saa hii, not unless watu wa repent, not unless watu wamulilie Mungu sana, Kenya saa hii ndio imegeuka kukua Sodom and Gomorrah. Wanawake wameona hawatafanya kazi, wakaona kazi yao ni kuimba watoto na kuuza makidini, kazi yao ni kuimba watoto wakiuza Ethiopia. Aki kama Kenya tunaweza mwagwa hizo inji tu tuambiwe tuzunguke kwa hizo manyumba tutafute watoto. Trust me guys, tunaweza pata watoto wengi sana wa Kenya. Tunaweza pata watoto wengi sana wa Kenya. Sababu Kenya ndio inashikwa tu na kakitu kandogo hivi unauza mtoto. That way huyu boss anaweka Alice kwa nyumba, hazai, achukue mtoto aende akauze. Alice alikuwa awekwe pale, kazi yake ni kuzaa na watoto wanasafirishwa. Kuzaa anasafirishwa watoto. That was the plan of that mother. Lakini yake imefika mwisho sababu kuna watu wanaomba Mungu. Kuna watu 10, kuna watu wawili, kuna watu 20 wanaomba Mungu. Like I know people we have really prayed about Senior Dave. Aki najua watu tumeomba, najua watu tumemulilia Mungu. Hata kama huko unapata time ya kuomba, najua huko una lack neno moja tu ya kuambia Mungu ukiwa kwa hiyo kazi, tukumbukie tu Senior Dave, tuokolee tu Senior Dave. That was the song, but now Senior Dave wetu Senior, you are welcome, sababu mimi niko na hopes tunampata. Mimi niko na hopes Senior Dave haendi mahali na hata akufi saa hii. Huyo atazeeka mpaka atembee, huyo ataishi hii dunia mpaka ambie Mungu, Mungu nimetosheka, nichukue sasa. Hmm? Magaidi wanawake wamejifungia kwa nyumba, kazi yao ni kuuza watoto, kazi yao ni kutesa watu. Walikuwa wanafikiria kidini ya Senior Dave wataipata, that why wanasema huyu hawatawahi mpata, ati sababu ata disclose nini siri yenye ataambiwa na Alice. Waliona amepata Alice, wakajua sasa hapa huyu tusipomshika ama tusipomshughulikia Alice akitomboa hii siri tutajulikana dunia mzima. Naye Mungu ni nani? Kumbe mlikuwa mnachukua Senior Dave ndio muweze kupatikana. Mashetani magaidi. Mnatesa Senior Dave na hata hana ubaya. Mnatesa mtoto mwingine na hata hana shughuli na nyinyi. And you are there raising up hands. Tusamee, tusamee. Mnasamehewa nini? Nyinyi hata shetani akuje si atawakataa. I've really felt a lot of pain. Hiyo kisanga imemake nikasikia a lot of pain. Hata hawana ana haya akisema, alisema hamtawahi pata Senior Dave. Huyu mwanamke anajua kwenye Senior Dave yuko. Lakini na yeye akishikwa na Freddy atasema kwenye yako. Guys, the next video tunangoja Senior Dave. The next video wanaposti Senior Dave. Yes. Guys, tomorrow the next video tunataka ya Senior Dave. God, tomorrow we need. Mungu, kesho tunahitaji. I'm telling God guys. Mungu, kesho tunahitaji video ya Senior Dave. Yes, tumekuomba, tumekulilia. Mungu, sikia kilio chetu sasa. Umetutengenezea njia, lakini God, we are waiting for Senior Dave. God, we are waiting for Senior Dave. Guys, tomorrow we are going to receive Senior Dave. Tomorrow, kesho hatulali bila Senior Dave. Hatulali bila Senior Dave. We are going to get Senior Dave tomorrow. You will come to my videos and tell me ni kweli tumepata Senior Dave, because we believe in the living God. Yule Mungu amefikisha hapo, huyo Mungu tu ndio tunamwambia. Tumia anything God. Tumia hata kama ni kipepeo. Tumia hata kama ni ndege. Iende ifungue Senior Dave kwenye yako. Na umzingire au watu wasimuguze. Yes, because Senior Dave tunamtaka, we need Senior Dave. Mungu, kumbuka ile mioyo yote Senior Dave ameokoa, and we are going to get him. Guys, sometimes do you know, sometimes I come here to analyze, najikuta it like I'm talking to myself. Like now it's like I'm talking to myself with a lot of pain, with a lot of what I don't know what, because guys, I know I've really prayed because of Senior Dave. Na najua tutampata. Najua tutampata. Thank you so much guys, nawapenda sana na walombo tov. Thank you so much for tuning in to my videos. Thank you so much guys. Let us meet to the next video. Bye.